Haleluya, haleluya. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Usiku wa Vita. Naomba nikukaribishe ndugu mtazamaji, msikilizaji ambaye unatufuatilia katika kipindi hiki cha Usiku wa Vita. Kumbuka, ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, na silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo naomba ukae na kusikiliza. Ninaye mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Mama Nyisake Chaula kutoka pale Mbeya, Tanzania. Anakwenda kutuletea kipindi kizuri na mafundisho ambayo hutabaki kama ulivyo. Bwana atakwenda kukubadilisha siku hii ya leo. Kumbuka, tunaenda kujifunza kuhusu jinsi ya kuvunja madhabahu za shetani na kujenga madhabahu ya Mungu. Stay tuned na Mungu akubariki. Kumbuka mwishoni ukumbuke kushare na mtu mwingine. Utakapobarikiwa na mwingine abarikiwe. Ubarikiwe sana, endelea kusikiliza. Amen.
Huyu Gideon, Mungu anamwambia shujaa Gideon, Bwana yuko pamoja na wewe. Gideon anamwambia Mungu, unaniambiaje mimi ni shujaa wakati niko hapa naficha ngano kwa ajili ya Midian, tumetawaliwa na Midian. Anasema wewe ni shujaa, enenda kwa uwezo huo huo. Lakini anampa maelekezo pale chini, anamwambia bomoa madhabahu, vunja madhabahu, kata maashera, teketeza, ili isimamishe madhabahu ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Hakuna madhabahu ya Mungu ikasimikwa wakati kuna madhabahu ya giza, haiwezekani. Tulitoka huko kale, tulitoka huko. Madhabahu za giza zilitumiliki, madhabahu za kuzimu zilitumiliki, madhabahu za mapepo zilitumiliki. Sasa huwezi ukaingia ukasema neema ya Bwana inatosha, lazima uvunje. Tunajua neema ya Bwana ilikuwa pamoja na Gideon. Mungu alimchagua Gideon na ndio maana akamfuata, kwa sababu ile ni neema, kufuatwa na Bwana ni neema. Lakini anamwambia pamoja na kwamba mimi nimekuchagua wewe, una kazi ya kufanya, una jambo utakalolitenda ili mimi nisimame nipigane. Una jambo unalolitakiwa kulifanya. Jambo lenyewe, bomoa madhabahu, vunja madhabahu, haribu madhabahu, teketeza madhabahu, ili mimi Mungu nisimame kukutetea wewe. Haleluya. Tunataka Mungu atutetee kwenye familia zetu.
Hallelujah. Amen.
Tunataka Mungu atutetee kwenye familia, kwenye ndoa zetu, watoto wetu, wajukuu zetu. Watu wanalia kwa habari ya familia, kwa habari za wajukuu, kwa habari za waume, kwa habari za wake. Na inawezekana hicho kitu unacholia si kwa sababu mume wako ni mlevi sana, si kwa sababu mume wako hakupendi, si kwa sababu mume wako hana fedha. Tumeona watu wasio na fedha ndoa zao zina amani. Tumewaona watu matajiri ndoa zao zina amani. Inawezekana hiyo hali iliyoko kwenye familia yako inaruhusiwa, inatemwa na madhabahu.
Madhabahu.
Madhabahu ulizozitumikia zinatema nini? Zinaruhusu nini? Zinaachilia nini kwenye maisha yako? Na ukumbuke siku zote Biblia inasema ni Mungu peke yake anayetuwazia mema, ni Yesu peke yake anayetuwazia mema. Madhabahu zingine hizi kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu.
Hallelujah.
Madhabahu zingine ni kuchinja,
Amen. Amen.
Hallelujah.
kuua na kuharibu. Lakini Yesu ndiye anayetuwazia mema.
Amen.
Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nimeifurahia sana hii simu ya usiku wa vita. Haleluya. Hatuwezi kumiliki, hatuwezi kuteka.
Amen.
Ni kweli Mungu ametukabidhi Kanani, ni kweli Mungu ametukabidhi nchi ya Kanani, ametukabidhi eneo lote la Kanani, lakini anasema kapige, kaue, kachinje, kaharibu. Lazima uharibu, lazima uchinje, lazima ubomoe ili uweze kumiliki.
Amen.
Mungu hakuwapa nchi ya Kanani iliyo plain, isiyokuwa na kitu chochote. Aliwapa nchi ya Kanani ambayo tayari inakaliwa. Haleluya.
Amen.
Inakaliwa na watu wengine, lakini Mungu amewapa. Haijalishi kuna watu wanakalia, haijalishi kuna watu wanamiliki. Kauli kutoka ikulu ya Mungu imetupa kumiliki, imetupa kutawala, imetupa kusimamia lile eneo, imetupa kukanyaga ile ardhi.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi kwamba kuna miungu, haijalishi kwamba kuna majitu makubwa. Nampenda sana mtumishi wa Mungu Joshua, kati ya wale watu waliokwenda kupeleleza.
Hallelujah.
Anasema pamoja na kwamba kuna mijitu, pamoja na kwamba wale wengine wanasema kwamba sisi tumeonekana kama panzi, anasema pamoja na kwamba kuna mijitu mikubwa, wale ni chakula chetu, lazima tukateke, lazima tukaingie, lazima tukamiliki.
Amen. Asante. Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kinywa cha Bwana kimenena kwamba tumiliki. Kinywa cha Bwana kimetuambia Kanaani ni yetu. Haijalishi kuna majitu, haijalishi kuna ngome kubwa, haijalishi. Mungu hawezi kukuruhusu umiliki kama hajakupa uwezo wa kupigana. Mungu hawezi kukuruhusu uvunje ngome kama hajakupa mamlaka ya kuvunja ngome. Una mamlaka ya kuvunja ngome kupitia damu ya Yesu. Una mamlaka ya kuvunja kuta zao kupitia jina la Yesu.
Hallelujah.
Na ndiyo maana ukaitwa usiku wa vita. Usitegemee utavunja ngome ukiwa umelala tu. Usitegemee utavunja ngome ukisema tu basi amina amina. Lazima ushike silaha, lazima upambane, lazima upigane. Kwa kadri unavyoshika silaha, kwa kadri unavyopambana, mkono wa Bwana uko pamoja na wewe kuteka, kumiliki, kubeba vitu vyote vikawa vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Madhabahu ulioungamanishwa nayo inaweza kuamua baraka au laana katika familia yako. Tunaiona madhabahu hii inatema baraka, lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 39 mstari ule wa 5 mpaka wa 6, ukisoma hapo unakutana Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 5 mpaka ule wa 6, unakutana hapo na mtumishi wa Mungu Yusufu. Biblia inasema ya kwamba ni habari ambayo tunaielewa sana, inaeleweka sana, ni misingi kati ya historia ambazo ziko kwenye Biblia ambazo ni misingi mikubwa. Anasema kila alichogusa Yusufu kilibarikiwa. Kwa nini kilibarikiwa? Kilibarikiwa si kwa sababu ya Yusufu ni mjuzi wa mifugo, no. Si kwa sababu ya Yusufu ni mjuzi wa bustani, hapana. Ila ile madhabahu iliyokuwepo ndani ya Yusufu iliamua baraka, iliamua mafanikio, iliamua baraka. Na ndio maana kila alichogusa Yusufu kilifanikiwa, kila alichoshika Yusufu kilibarikiwa, mpaka Potifa akaamua kuachilia vyote mikononi mwa Yusufu, kwa sababu aliona baraka, aliona mabadiliko kwamba sisi tulifanya lakini havikuwa, sisi tulitenda lakini havikuwa. Huyu kijana tangu ameingia kwenye nyumba yangu, tangu amekamata mifugo, tangu amekamata bustani, tangu amekamata vitu vyote, baraka zilizoko huko sio za kawaida. Akaamua kuviachilia vyote mikononi mwake. Haleluya! Natamani kuona wakati ambapo vitaachiliwa vyote mikononi mwetu.
Amen.
Natamani kuona baraka zetu zikiachiliwa. Natamani kuona baraka zako zikiachiliwa. Natamani kuona furaha yako ikiachiliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si kwa sababu ya elimu yako, si kwa sababu ya uzuri wako, si kwa sababu ya fedha yako, ila ni kwa sababu ya madhabahu ya Mungu ulioibeba ndani yako, kwa sababu ya madhabahu ya Bwana ulioibeba ndani yako.
Amen. Hallelujah.
Natamani kuona kila mahali ukikanyaga, kama Mungu anavyomwambia Joshua, kila zitakapokanyaga nyayo zako nimekupa. Natamani kuona kama kwenye ndoa yako, kwenye watoto wako, kwenye familia yako, vitu vyote kila utakavyovigusa vikabarikiwe. Unajua, watu wengi tunapenda hili neno ya watumishi wanapotamka, watumishi wanaposema, watumishi wanapokwambia ubarikiwe, watumishi wanapotamka kila utakapofanya vibarikiwe.
Amen.
Ni baraka nzuri, ni jambo zuri, lakini usibweteke na ile kauli. Ujue ya kwamba hao ni sapota tu wanakusukuma, lakini mwenye uwezo wa kumiliki ile ardhi iko mikononi wako wewe, iko kwenye mikono yako wewe, iko kwenye nguvu yako wewe.
Amen. Hallelujah.
Si swala la kusema kwa sababu mtumishi amenitamkia, mtumishi ameshasema, amekusapoti, amekusukuma, amekupeleka mbele. Manake wewe shika silaha sasa, pambana. Ikiwa madhabahu zako unajua kabisa madhabahu haiwezekani kila wakati laana, kila wakati machozi, kila wakati huzuni vinaachiliwa kwenye maisha yako, kumbe kuna madhabahu umejiungamanisha nazo ambazo unatembea nazo, na inawezekana Wewe umeokoka ukiwa mdogo, una hofu ya Mungu ukiwa mdogo, unasema mimi sijawahi kusujudia madhabahu zao, sijawahi kuanguka kwenye madhabahu zao, kwa nini hizi laana napata? Mimi siendi kwa waganga wa kienyeji, mimi siendi kwa mizimu, mimi sitoi sadaka huko, kwa nini laana zinanipata? Nimejiungamanishaje? Naomba uangalie hili eneo, namna gani nyingine ambayo watu wanaweza kujiungamanisha. Watu wanaweza kujiungamanisha kwenye madhabahu za giza mara nyingi sana pasipo wao kujua. Na ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6 na mstari ule kuanzia ule mlango wa 6 kuanzia pale 10, anasema kwa sababu hiyo, kwa kadri ya jeshi kubwa mnalopigana nalo, kwa kadri ya wenye mamlaka na wenye falme, kwa kadri ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mnaopigana nao, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda. Manake bila silaha za Mungu hauwezi kushinda. Naomba tuangalie namna hii moja, kwa sababu muda wangu leo kwa kweli nimekwenda muda ambao nimeingia muda ambao nimechelewa. Tuangalie namna ambavyo unaweza ukajiungamanisha. Kwako wewe unayesema mimi sitoi sadaka kwenye mizimu, mimi siendi kwa waganga wa kienyeji, mimi situmikii miungu mingine, lakini mbona haya mabaya yananipata, nimejiungamanisheje? Naomba tuangalie hili eneo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Fungua Biblia yako pamoja na mimi, kitabu cha Kutoka mstari wa 34. Kutoka mlango wa 34, samahani nimesema mstari. Kutoka mlango wa 34 mstari wa 15 mpaka ule wa 16. Kutoka mlango ule wa 34 mstari wa 15 mpaka ule wa 16, anasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Namna ya kwanza ambayo kuna vitu ambavyo niseme kwamba unajikuta watu wa Mungu wamejiungamanisha na madhabahu bila wao kujua, bila wao kuelewa kwamba umejiungamanisha na madhabahu gani. Tatizo kwa kanisa la Mungu, kuna watu wa Mungu tumekuwa ni wapuuziaji. Kuna vitu tunapuuzia kwamba hiki kitu hakina madhara, hiki kitu hakina shida, hiki kitu ni upendo. Lakini hebu fikiri hapa, anasema kwamba usije ukafanya agano na watu wana wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, na mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Hiyo ni namna ya mojawapo unayoweza ukajiungamanisha na miungu yao. Watu wengi
Wow.
unakuta mtu umeokoka, unaitwa kwenda kula, watu wanatoa sadaka kwenye miungu yao, watu wanatoa sadaka kwenye ibada zao, watu wanatoa sadaka kwenye sherehe zao, wanafanya sherehe zao za miungu yao. Na wewe mtu uliyeokoka unasema nina Mungu, unakwenda kula chakula chao. Sio mimi, ni Biblia inasema. Na unaweza ukasema ninatoka hapa mimi nimeokoka, nina Yesu, unajikuta vitu haviendi. Na watu walio makini, kama umewahi kufuatilia, unajikuta ukifanya lile tendo moyoni mwako kunakosekana amani, hujisikii furaha. Nini? Umemhuzunisha Roho Mtakatifu. Umekwenda kula sadaka ya miungu yao, umekwenda kula sadaka za madhabahu zao. Unasema wale ni marafiki zangu, au mimi nimeolewa, au mimi ni ndugu zangu ambao hawa sio Wakristo, lakini tunashirikiana pamoja. Kuna mambo ya kushirikiana na kuna mambo ya kuto kushirikiana. Tunapigana vita.
Amen. Amen.
Lazima tuwe watu makini. Hakuna mwanajeshi anayeweza kushinda vita asipokuwa makini. Mwanajeshi makini, hata maji ya kunywa lazima abebe kwenye kibweta chake. Chakula lazima wabebe. Yale Unayoyaona migongoni na wanajeshi vimesheheni, kuna mabiskuti, kuna vitu gani vimewekwa humo. Unaweza ukafanya wewe mwanajeshi ukaenda kunywa maji kwenye nyumba hiyo, kumbe huyo ni adui yako, amekuwekea sumu na kufa.
Oh, hallelujah. Yes.
Unawekewa sumu na kufa. Mimi nimekaukiwa maji niombe tu. Karibu. Kumbuka jinsi yule mwanamke alivyomuua yule Yaeli, jinsi alivyompiga. Amekimbia huko vita kipindi cha Debora na Baraka, amekimbia vita, akaenda kujificha kwenye nyumba ya yule mama. Kuingia kwenye yule mama Sisera amejificha hapo, akamuomba maji, kumbe ni adui naye pia, yule ni adui yake. Badala ya kumpa maji akampa maziwa, yakampiga nguvu, akalala. Alivyolala, Biblia inasema kwamba akampiga na kigingi cha chuma kwenye paji la uso wake, alifia hapo. Yeye alifikiri ni mahali salama, kumbe sio mahali salama.
Salama.
Watu wa Mungu tuliokoka lazima uwe makini. Sio kila kitu cha kula, sio kila mahali pa kunywa. Uko vitani. Kama uko vitani, adui yako ana hila nyingi. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Wakorinto wa pili mlango wa 2 mstari wa 11 anasema ili shetani asije akapata kutushinda, kwa sababu hatukosi kuzijua hila fikra zake. Shetani ana fikra.
Amen.
Shetani ana hila. Usipozijua, kushindwa unashindwa, kupigwa unapigwa. Unajikuta kwa nini kupigwa siku zote? Kwa nini ni mtu? Ni bora watu wasikuelewe, lakini wewe kuna kitu unachokipenda. Sio kila chakula ni chakula. Umeenda wana sherehe zao, wametoa sadaka kwenye miungu yao, wamefanya nini? Kila mwaka lazima wakatoe sadaka kwenye miungu yao, na wewe unawasindikiza. Ni majirani zangu, ngoja niwasindikize. Ni rafiki yangu, ngoja nimsindikize. Unakwenda huko wanakupa chakula ndio, lakini kwa sababu sijatoa mimi, haina neno, haina shida. Umeshiriki miungu yao, umeingia kwenye maagano yao. Mwisho wa siku, hiyo madhabahu uliyojiungamanisha nayo ndiyo inayotema baraka au laana kwenye maisha yako, ndiyo inayoamuru kufanikiwa au kutokufanikiwa kwenye maisha yako. Na unasema kwa nini naombewa, natoa sadaka, naenda kanisani, nafanya maombi, mbona hiki kitu hakitoki? Umejiungamanisha na madhabahu zao. Madhabahu ile ya kawaida haitoki kwa njia moja tu ya kutoa sadaka. Uliojiungamanisha nayo lazima uvunje, lazima uvunje hiyo madhabahu.
Hallelujah.
Ukivunja hiyo madhabahu, ndipo sasa utoe sadaka kwenye madhabahu ya Mungu wako aliye hai. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Hallelujah, hallelujah.
Lakini jambo jingine hapa hapa chini anasema mstari wa 16, ukawaoza wana wako, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Ngoja nivute kidogo hapa. Hiki kitu Mungu aliponisemesha masikio yangu yaliniwasha. Masikio yangu yaliniwasha. Ngoja nikushirikishe na wewe, unaweza ukaona zaidi yangu mimi ninavyoona. Anasema ukawaoza wana wako wa kiume, una watoto wako wa kiume, ukawaoza binti zao. Lakini anasema na binti zao hao wenye miungu, binti zao hao watu wenye miungu hao wana binti zao, watoto wako kwa waruhusu kwenda kuoa binti zao wenye miungu. Anasema na hao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Hapo ndipo ambapo Mungu aliponisemesha kichwa changu kiliniwasha. Ni namna gani kanisa la leo tumejiungamanisha na madhabahu? Ni namna gani watu wa Mungu wamejiungamanisha na madhabahu bila wao kujua? Anasema binti zao wakienda kufanya uzinzi na miungu yao. Nikuulize swali, mtu wa Mungu, ndani ya moyo wako waweza kujijibu. Nimekwambia unaposema ulimwengu wa roho, madhabahu ni vitu vya ulimwengu wa roho, vinawakilisha ulimwengu wa roho ambao haugusiki kwa mikono, hautazamiki kwa macho ya nyama. Hata ukigusa ulimwengu wa roho kwa mikono yako ya nyama hii huwezi kaugusa, huwezi kauona. Lakini huyu anasema wana wao wale uliowapa, wana wako walioenda kuoa wanawake wa miungu, wale binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Hivi kwa akili ya nyama kuna mtu anayeweza kwenda kufanya uzinzi kwa macho ya nyama na miungu? Miungu tayari ni roho.
Miungu tayari ni kitu kisichoshikika kwa mikono. Manake kufanya uzinzi, mtu wa kawaida kabisa akaenda kufanya uzinzi na miungu hawezi kuiona. Lazima awe rohoni pia. Lazima awe rohoni pia. Huwezi ukafanya uzinzi na miungu wakati wewe uko mwilini, haiwezekani.
Amen.
Unanisikia mtu wa Mungu?
Amen.
Amen, amen, amen. Wow, wow, wow.
Haiwezekani kufanya uzinzi na miungu kwa macho ya nyama. Manake anaposema na binti zako wakaenda na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, manake hawa mabinti walioozwa, watoto wetu, hawa mabinti ulieoa, ana ushirika na madhabahu zao, ana ushirika na miungu yao. Anapofanya uzinzi na miungu yake, na huyu kijana wa kiume akaenda kufanya, akashirikiana na yule mke wake, tayari hapa chini anasema na wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Kwamba huyu binti anaposhirikiana na miungu yake katika ulimwengu wa roho, anapofanya uzinzi katika ulimwengu wa roho, huyu mwanamke huyu, huyu mwanaume huyu anapofanya uzinzi katika ulimwengu wa roho, umekutana naye wewe mtu ambaye huna miungu, tayari umeshirikishwa miungu yake, tayari umeungamanishwa na miungu yake, tayari una ushirika na miungu yake. Sio mimi, Biblia utakapotulia kaisome vizuri huu mstari. Narudia tena, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Kuna uwezekano kabisa mwanamke aliye na miungu akasababisha na mwanaume naye akaingia kuabudu miungu yake kwa njia ya lile tendo la ndoa, kwa njia ya uzinzi akafanya miungu yake. Unajikuta mtu, watu hawa ambao wameungamanishwa na hiyo miungu, walioungamanishwa na hizo madhabahu, unakuta huyu mtu hata kama alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nguvu ya Mungu yote inaisha. Alikuwa ni muombaji, maombi yote yanapukutika. Alikuwa ni mhubiri, nguvu ya Mungu ya kuhubiri ndani yake inapukutika. Nini? Kwa sababu tayari ameshajiungamanisha na madhabahu. Na mahali hapa ndipo shetani amewapata mabinti wetu wengi, ndipo shetani amewapata vijana wengi. Ni neema ya Mungu kwa wachache ambao waliokoka wakiwa mabinti, wakawa na nguvu ya Mungu wakiwa mabinti. Ni wachache wanaoendelea na nguvu ya Mungu hata baada ya kuolewa. Ni wale ambao hawajaungamanishwa na madhabahu zao. Wakiungamanishwa na madhabahu zao, ile madhabahu kazi yake inafyonza nguvu ya Mungu iliyoko ndani, inapigana na madhabahu nyingine iliyoko ndani yako, inakufanya ushuke, uwepo wa Mungu ndani yako haupo. Na ndio maana unakuta watumishi wengi waliokuwa wazuri enzi za ujana wao, leo hii wafuatilie mabinti wengi waliokuwa wazuri enzi za ubinti wao, wakiomba unaona mbingu zinashuka, wakihubiri unaona mbingu zinashuka. Wafuatilie, unakuta leo utumishi ule haupo tena, ni wachache, na kama upo sio kwa kiwango kile alichokuwa nacho. Watu wengi wanasema unajua majukumu. Sio majukumu, sio majukumu. Roho Mtakatifu ndiye anapokutoa ukiwa binti, anapokutoa ukiwa kijana, ndiye anayekupa stamina ya kukabiliana na ndoa. Kama bado unaye Roho Mtakatifu, kama bado unaye madhabahu ya Mungu ndani yako, anakupa nguvu ya kusonga mbele, ya kumtumikia Mungu hata katika ndoa. Ila shetani amesababisha watu wengi wanajua, unajua ukioa na kuolewa majukumu yanakuwa mengi, kwa hiyo mtu unajikuta huwezi kuendelea sana na mambo ya kimungu. Sio kweli, sio kweli, sio kweli, kwa sababu Roho wa Mungu tuliye naye, Roho Mtakatifu tuliye naye ni nguvu ya Mungu isiyokuwa inaueleweka, isiyoelezeka. Ni nguvu ya Mungu kubwa. Kwa hiyo kama alikuchukua enzi za ubinti, alikuchukua enzi za ujana, anaweza kukubeba tena unapokuwa na ndoa, anaweza kukubeba tena unapozaa watoto, anaweza kukubeba tena unapoongeza familia. Ni nini shida?
Hallelujah.
Ni madhabahu. Shida ni madhabahu.
Wow. Amen.
Kwamba watu wengi wamejiungamanisha na madhabahu kwa njia ya ndoa.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta ile nguvu inafyonzwa, inatoka, inatoka, inatoka. Nini? Umeungamanishwa na madhabahu, na ile madhabahu kazi yake ni kuipiga madhabahu iliyoko ndani yako, halafu ishuke. Sasa inategemea madhabahu iliyoko ndani yako ina nguvu kiasi gani. Inategemea madhabahu iliyoko ndani yako ina nguvu kiasi gani ya kuishinda ile madhabahu. Kama nguvu yako ilikuwa ya kawaida, unakuta kitu cha kimungu ndani yako kinapotea, kinakufa. Na ndio maana ni hatari, ni hatari kwa mtu uliye na Mungu kwenda kuolewa. Na ndio maana Biblia Mungu alikataza wana wa Israeli wasioane na mataifa mengine. Sio mimi, ni Biblia. Msioane na mataifa mengine, mwiko. Mungu amekataa. Ukisoma kitabu cha Kutoka, no, Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, ngoja nisome hapa alafu niruhusu maswali kidogo, japokuwa nimechelewa, lakini Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 mstari wa 1 mpaka wa 5, naomba nisome hili neno. Anasema, Bwana Mungu wako atakapokuita katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, Mgirigashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapoyatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Usioane nao. Usioane nao. Kwa nini usioane nao? Hapa mstari wa 3 anasema, binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza kabisa. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Usioane nao, wala wana wako usiwape binti zao, wala binti zako usiwape wana wao, maana watawakengeusha wana wenu wasiniabudu, bali waiabudu miungu yao. Maana ndani yao kuna madhabahu za miungu yao, kuna madhabahu wanazozisujudia. Kwa hiyo watakapokutana na watoto wenu, watakapokutana na mabinti zenu, watawakengeusha. Ile miungu iliyoko ndani yao itafyonza nguvu ya Mungu iliyoko ndani yao, ili wasiabudu mimi, waabudu miungu yao. Kwa hiyo ni hatari kwa mtu uliye na madhabahu ya Mungu kuruhusu mtoto wako, kuruhusu binti yako, kuruhusu kijana wako kuoa mtu wa madhabahu nyingine. Ninajua katika nyakati tulizo nazo hizi ni jambo lisilowezekana kwa akili. Ni kipindi cha utandawazi, ni kipindi ambacho kila kijana anaamua alipotaka, na mara nyingine shetani alivyo mjanja, unakuta namna gani anawavuta vijana hawa kwa nguvu. Unakuta huyu kijana amepata binti tayari, mahusiano tayari, wanaanza kufanya uzinifu. Ile hata kabla mzazi hujajua, hata kabla mama hujajua, ameshafanya naye uzinifu, ameshazaa naye huku tayari, ameshaungamanisha naye. Yani zile madhabahu zinawavuta kwa nguvu, hata kabla ya ndoa, hata kabla ya kuruhusiwa kuoana, unakuta tayari wameshashirikiana, tayari wameshavuta madhabahu, na ili kushirikiana nao tu tayari madhabahu zinaingia katika familia. Haya, matokeo yake unakuta familia, mama, familia yako liitunza kwa amani, baba, familia yako liitunza kwa amani, umewalea kwenye misingi ya Mungu ya kupendana. Ngoja aingie huyo mwanamke mwenye madhabahu, ngoja aingie mwanaume huyo mwenye madhabahu kwenye familia yenu. Amani inapotea, nguvu ya upendo haipo, utengano, mafarakano, baba na mama hakuna maelewano, watoto hakuna maelewano. Nini katikati yenu ya miungu mingine inayoleta shida. Unakuta familia zimekuwa na shida, magomvi kwenye familia, magombano kwenye familia. Amani uliowatunza wakiwa watoto haipo tena, furaha waliokuwa nayo wakiwa vijana haipo tena. Nini? Kuna madhabahu ngeni iliyoingia katikati yenu, kuna madhabahu ngeni iliyoingia kwenye ukoo wako, iliyoingia kwenye familia yako. Na ndio maana leo hii nyakati zote tulizo nazo, familia zina machozi, zina huzuni, ni kugombana, hakuna raha, hakuna amani. Nini? Miungu imeingia, miungu mingine. Kijana ameleta mungu wake, binti ameleta mungu wake, na shida nyingi. Anasema watawakengeusha, na baada ya hapo hasira yangu itawaka kwenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ni namna gani familia zina machozi, ni namna gani familia zina huzuni?
Hallelujah.
Ni kwa sababu ya madhabahu ambazo zimesimikwa katikati ya familia, zimeingizwa katikati ya familia kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kuoana. Na ndio maana Mungu alikataa msioane nao. Lakini kwa sababu tumekataa kuwa na Mungu ndani yetu, tumekataa, tunataka kwenda kama dunia inavyoenda, ndio maana mambo mengi yanatupata, ndio maana shida zinatupata. Mimi ni mtumishi, mara nyingi unakutana na mtu, binti alioana na mwanamume, hajui kwamba huyu mwanaume ni mchawi, hajui kwamba huyu mwanaume ana miungu. Atakapokaa naye ndani ndipo anakuambia mtumishi, mimi nilikuwa sijui kwamba huyu mwanaume ana madhabahu kubwa. Sasa unategemea amani itapatikana hapo ndani? Ni mkono wa Mungu tu usike, ni huruma ya Mungu tu ionekane. Na unakuta huyu mwanamke sasa, ile nguvu inapiga maombi, hana nguvu ya maombi, amekata tamaa. Kila ukimwambia inuka uombe, anamwambia mimi basi, yani kama ni kuomba nimeomba. Hapana, hakuna mwanajeshi anayekufa kizembe namna hiyo. Hata kama upo katikati ya moto, shika silaha, Mungu yuko. Namna gani atakuokoa, namna gani atakuponya, namna gani atakulinda, namna gani atakuhuisha.
Hallelujah.
Mkono wa Mungu upo. Ni kwa sababu tumejiingiza kwenye madhabahu, unakuta nguvu ya Mungu yote, uweza wa Mungu wote, baraka za Mungu zote zimeyeyuka, zimeondolewa, tumeunganishwa na miungu yao.
Amen.
Na hii miungu tumeunganishwa nayo usiku na mchana tunayo. Yule binti hawezi kutoka. Na unakuta watu wanakwambia, mimi nimempenda hivyo hivyo, ila nitamshuhudia, lazima atakuja kwa Yesu. Wewe ndio utakayeshuhudiwa, nakwambia wewe ndio utakayeshuhudiwa, kwa sababu ndani yako hauna nguvu ya kupigana na ile miungu. Tayari ujue Biblia inasema madhabahu zao mtazivunja, mtazipiga. Wewe umekubali kuingia kwenye hiyo madhabahu, halafu nguvu ya kupigana na hiyo madhabahu huna, nguvu ya kubomoa hiyo madhabahu huna. Unakuta mtu hata kuingia kufunga na kuomba haoni, yaani anaona shida, anakwambia mimi na matatizo, wewe endelea tu kuomba mtumishi, mimi na matatizo, ila endelea tu kuomba wewe. Utavunja hizo madhabahu? Lazima uwe na nguvu ya ziada ya kupambana na hiyo madhabahu. Lazima uwe na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Nimemwona binti mmoja, nimempenda sana yule binti, aliingia kwenye hizo madhabahu, kwenye kishina cha madhabahu, lakini amepambana kufa na kupona. Ni binti mdogo, lakini ni binti wa mfano, ya kwamba alikuwa tayari anakwambia mtumishi, nilijizila mwezi mzima naingia kuomba kupambana na hizo madhabahu, lakini nilipokuwa naendelea kupambana, vita ilikuwa inainuka, nachukiwa, nakasirikiwa, ni takataka, lakini nimeng'ang'ana kushikilia pindo. Anasema mpaka saa hizi ninaona mwanga, ninaona nuru, lakini vita vilivyopiganwa si mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen.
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 Amen. Amen.
Ni usiku wa vita. Baya ni silaha zote za Mungu. Shetani ana hila, shetani ana mawazo mabaya, na ndio maana kitabu kile cha Ufunuo anasema kwa nini, yani shetani, namna gani shetani anahangaika namna hii? Kwa sababu anajua ana wakati mchache, anajua ana wakati mchache wa kufanya kazi, wa kupigana, ana wakati mchache. Kwa hiyo vaa silaha zote za Mungu. Unapoambiwa pigana, pigana. Unapoambiwa inuka, inuka. Unapoambiwa usilale, usilale.
Hallelujah.
Unapoambiwa umeingia kwenye hayo mapambano, shika silaha, shika silaha. Hata kama unaona ni giza kubwa liko katikati yako, usikatishwe tamaa na hilo giza. Inawezekana uliingia kwenye hizo madhabahu ukiwa mdogo hujui, ukiwa hujaokoka hujui, unajua leo na nuru ya Mungu imeingia kwako, unagundua uko kwenye hiyo madhabahu. Giza lisikukatishe kupigana, giza lisikukatishe hata kama uko peke yako, unajiona uko peke yako. Hauko peke yako, Mungu yuko pamoja na wewe, Yesu yuko pamoja na wewe, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukuinua, kukuvusha kwenye hizo madhabahu. Bomoa madhabahu zao, piga madhabahu zao, vunja madhabahu zao, usiziachilie.
Hallelujah.
Ukiziachilia hizo madhabahu zitakuletea shida kwenye uzao wako, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Sasa naona muda wangu umeenda mno, na ni kwa sababu shetani tu alitaka kuleta vurugu.
Amen. Amen. Yes.
Shetani tu ameleta vurugu, lakini ngoja kwa leo tuishie hilo eneo. Lakini pia sijui mtumishi wa Mungu kama utaruhusu kwamba tuwe na maswali mawili au matatu, hata moja tu.
Amen, amen, amen. Mtumishi wa Mungu ni muhimu sana. Ninaomba wakati huu kwa sababu nilikuwa nimemwandaa mtumishi wa Mungu. Kwa nyinyi ambao mko Facebook mnatuangalia pande zote za dunia, unaweza ukaandika swali lolote ukanitumia kwenye namba yangu. Sijui kama mnaifahamu, lakini unaweza ukacomment ukatuma kwenye Messenger, kwenye Facebook Messenger, kwa wale mnatuangalia kwenye Facebook kama una swali. Lakini nataka nikuambie tu kwamba ni mafundisho haya wachache sana watumishi wa Mungu wanaweza akakufafanulia namna hii kama mtumishi wa Mungu huyu aliyoweza kuidadavua vizuri kabisa kuhusu hizi madhabahu. Na bado tutakuwa na kipindi tutaendelea kumtumia mtumishi wa Mungu wakati tunapoingia kwenye maombi ya usiku wa vita haya. Tuko katika ulimwengu wa vita. Yaani inarelate kabisa na mafundisho tulifundishwa na Bishop juu ya vita vya kiroho. Na leo hii tuko katika madhabahu. Nataka tu basi nianze swali moja, labda kwa wengine na kwa faida ya wengine pia, ili tuweze kufahamu watu wa Mungu. Nataka kwa wewe ambaye umepiga simu na kwa nyinyi ambao mnaangalia Facebook, kama utaweza kupiga simu, kuna namba ambayo nimekuwekea pale juu ya kupiga sasa hivi. Unaweza ukapiga kwa kutumia, kama uko Tanzania unaweza ukapiga kwa kutumia ile international bando, lakini ukiingia naomba ubonyeze *6 kama unataka kuuliza swali. Swali langu la kwanza ni hivi. Je, kwa watu waliookoka wa ambao tayari wameshajiingiza kwenye hizo madhabahu, wanaweza kutoka namna gani katika madhabahu hizo? Kwa sababu sasa inaonekana kuna kitu ambacho umegusia sana. Nimemtumia message mtumishi wa Mungu mmoja ambaye tumekuwa tukiomba kwa ajili yake, ya familia yake. Siwezi kumtaja jina, lakini kijana wake ameweza kuoa msichana ambaye wa kutoka nchi nyingine na dini ile nyingine. Kwa hiyo kumekuwa na ugomvi mkubwa sana katika ile familia. Yule kijana hataki kusikia toka mwanzo. Na sasa hivi nikaona kuna picha moja ameposti, wameenda naye kwenye zile majumba ya kuabudia. Huyu ni mtoto ambaye amekuwa wakati ule akiwa anahudumu vizuri zaidi, na imefikia sasa mpaka wakati fulani mtoto hataki kusikia, na imekuwa ni chaos ndani ya nyumba, ni vita, mpaka wakati mwingine anataka kumpiga hata mama yake. Anasema unamwonea mke wangu, unafanya nini? Yani anasema mimi yani imekuwa ni chaos. Nimeelewa kabisa kutoka kwenye somo hili mtumishi wa Mungu ulilojifunza. Sasa je, mtu kama huyo au familia hiyo imeshajiingiza kwenye hiyo madhabahu, utatokaje? Amen. Ni swala hilo la kwanza. Kwa wewe ambaye unajiandaa kuuliza swali, unaweza kubonyeza *6 utauliza swali mwingine. Tutakuwa na maswali kama matatu hivi manne ya haraka.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nina imani kubwa sana mpendwa, utakuwa umebarikiwa na kipindi hiki cha Usiku wa Vita. Naomba uendelee kujifunza mengi na kutujoin katika maombi, maana tuko katika vita vya kiroho. Ujue jinsi ya kupigana. Kumbuka Paulo alizungumza katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na mstari ule wa 3. Biblia inasema kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na vita vyetu tunazopigana sio za mwili huu, bali zina uweza wa Mungu hata kuangusha ngome. Naomba nikukaribishe na nikushauri tu, jaribu kushare na mtu mwingine hii clip au hii mafundisho haya, na mwingine abarikiwe kama ulivyobarikiwa na wewe. Halafu tukutane tena siku nyingine na wakati Mungu atakapoturuhusu. Ubarikiwe sana, mtumishi wako John Kazilo kutoka hapa hapa jiji la Atlanta, Georgia. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana.